نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kuendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwat al-iman, ndugu katika iman, unwanu al-khutbati al-yawm, anwani ya khutba yetu ya leo, min fadaili al-wudhu'i, fadla anazipata mtu atakayetia udhu. Ikhwat al-iman, ndugu katika iman, rawa al-Imam Muslim, anasimulia Imamu Muslim rahimahullah, Allah mrehemu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake amesema, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alitembelea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam al-maqbara, makaburi. Faqala, akasema, assalamu alaykum, amani ziwe juu yenu. Dara qaumil mu'minin, enyi majumba ya waumini. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na kwa hakika Allah akitaka tutaonana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu inna lillah, sisi sote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna ilayhi raji'un, na kwake yeye tutarejea. As'alullah lana wa lakum al-afiyah, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nyinyi pamoja nasi afya njema. Wa yaghfirullahu lana wa lakum, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe nyinyi pamoja nasi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akageukia maswahaba zake na akasema, wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana, natamani tungekuwa tumekutana na ndugu zetu, natamani tungekuwa tumewaona ndugu zetu. Qalu, wakasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalasna ikhwanak ya Rasulallah, je, sisi sio ndugu zako ewe mjumbe wa Allah? Qala, akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu, wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'd, na ndugu zetu ni wale ambao watakuja baada ya sisi, na ndugu zetu ni wale ambao bado hawajaja. Walijiuliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vipi tutajua ndugu zetu ambao bado hatujawahi kukutana nao? Ni vipi tutajua hao ndugu zetu ambao bado hatujakutana nao? Qalu, basi wakamuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa taarif man lam ya'tu ba'd min ummatika ya Rasulullah, ni vipi utawajua wale ambao bado hawajaja katika umma wako ewe mjumbe wa Allah? Qala, akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araaitum, niambieni, Lau anna rajulan, lau mtu, lahu khailun, anao ngamia, ghurrun muhajjalatun, ngamia hao ni weupe usoni pamoja na miguuni, baina dhaharai khailin duhmin bihmin, wakiwa katikati ya kundi la ngamia weusi. Ala yaarif khailahu, je, mtu mwenye ngamia weupe hawezi kuwajua ngamia wake? Qalu, wakasema masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bala ya Rasulallah, kwa hakika atawajua ngamia wake ewe mjumbe wa Allah. Qala, akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahum yatuna yauma alqiyama, ndugu zetu hao watakuja siku ya kiyama, ghurran muhajjalina, nyuso zao zikiwa ni nyeupe, mikono yao ikiwa ni meupe, pamoja na miguu yao ikiwa ni meupe. Min athari alwudhui, kutokana na athari za udhu, kutokana na udhu ambao waliokuwa wakiutawadha. Ikhwata aliman, ndugu katika iman, ni uzuri ulioje wa mfano huu ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameufananisha umma wake na ngamia weupe ambao wapo katikati ya kundi la ngamia weusi. Sallallahu alayka ya Rasulallah, amani ziwe juu yako ewe mjumbe wa Allah. Barakallahu fikum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu katika iman, qad dalla al-hadith ala anna al-wudhu, kwa hakika imethibitisha hadithi hii ya kwamba udhu alamatun ya'rif biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni alama ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atautambua kwa alama hiyo ummatahu yawm al-qiyama, umma wake siku ya kiyama. Ikhwata al-iman, ndugu katika iman, yaumul qiyama, siku ya kiyama. Wama adraka ma yaumul qiyama, kipi kinakujulisha ya kwamba kuna siku ya kiyama? Yaumul qiyama, siku ya kiyama, yaumun ni siku ambayo yaqumu nnas, wanasimama watu wote wa mwanzo na wa mwisho, lirabbil alamin, mbele ya Mola wao. Yaumul qiyama, siku ya kiyama, yaumun ni siku ambayo yurafu almujrimuna bisimahum, watajulikana watu waovu ambao waliokuwa wakimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa alama zao. Yaumul qiyama, siku ya kiyama, yaumun ni siku ambayo yurafu almu'minuna bisimahum, watajulikana watu waumini kwa alama zao. Yaumul qiyama, siku ya kiyama, yaumun ni siku ambayo taswaddu wujuhun. Yaumul qiyama, siku ya kiyama, yaumun ni siku ambayo tabayadhu wujuhun, utaziona nyuso za watu waumini zikiwa na rangi nyeupe ziking'ara. Waqala qala Allahu ta'ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tara almu'minina walmu'minat, siku ambayo utawaona waumini wa kiume na waumini wa kike, yas'a nuruhum, nuru yao ikitembea, baina aidihim wa biaimanihim, mbele yao pamoja na kuliani kwao. Bushrakum alyawm, malaika wakiwaambia watu waumini, hongera yenu leo hii, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, mnaipata pepo ambayo ndani yake inapita mito. Khalidina fiha, mtaishi huko milele.
Dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kukubwa. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innahum yatuna yawma alqiyama, ndugu zetu hao watakuja siku ya kiyama, ghurran muhajjalin, nyuso zao zikiwa ni nyeupe, mikono yao ikiwa ni meupe, miguu yao ikiwa ni meupe, min athari alwudhui, kutokana na athari za udhu, kutokana na udhu ambao waliokuwa wakiutawadha. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala yuhafidh ala alwudhui, na hadumu na udhu, illa mu'min, isipokuwa mtu muumini. Wala yuhafidh ala alwudhui, na hadumu na udhu, illa mu'min, isipokuwa mtu muumini. Ikhwata al-iman, enyi ndugu katika iman, niihusie nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kuhusu swala zima la kudumu na udhu. Ni kwa sababu gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la yuhafidh ala alwudhui illa mu'min, na hadumu na udhu isipokuwa mtu muumini. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arda an sahabati rasulillah minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurayn wa Ali dhin Abi Talib. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.